Habari yako dada, kuna kitu nakiona juu yako saizi. Naona umevikwa taji na ile taji ina maua.
Amina. Amina.
Yale maua yamechanua, naona ni meupe na mekundu.
Amina.
Sawa?
Amina.
Na Mungu ananiambia hii sio taji ya kawaida.
Amina. Amina.
Hizi ni baraka zinakwenda kukalia juu ya maisha yako.
Amina. Asante Yesu. Oh, hallelujah.
Kwa sababu ninaona kuna kustruggle kwenye biashara.
Amina.
Umeoa kutafuta biashara, kufanya biashara ufanikiwe, lakini kuna struggling nyingi. Na Mungu ananiambia Mungu anaenda kufungua milango ambayo haijapata kutokea kwako.
Amina. Amina. Asante Baba.
Hautasimama tu kama mwanamke wa kawaida.
Oh, yes. Asante Yesu.
Jesus.
Asante Baba, nimelia sana mimi.
Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Rehema Jumanne.
Rehema, unatokea maeneo gani?
Natokea Kibaha Visiga polisi.
Leo umepata neema ya nabii kuzungumza na wewe. Karibu mwambie mtazamaji kwamba nabii amezungumza nini.
Nabii, nashukuru kwanza kwa nabii leo kuniona. Amesema nina taji la maua mekundu na meupe.
Kuna kitu nakiona juu yako saizi. Naona umevikwa taji na ile taji ina maua.
Amina. Amina.
Yale maua yamechanua, naona ni meupe na mekundu.
Amina.
Sawa?
Amina.
Na Mungu ananiambia hii sio taji ya kawaida.
Amina. Amina.
Hizi ni baraka zinakwenda kukalia juu ya maisha yako.
Amina. Asante Yesu. Na namshukuru Mungu kwa kweli, nabii ameona kilio changu. Kilio changu katika maisha yangu yote ni biashara. Nataka niwe mwanamke wa biashara, na nabii kweli kanitabiria jinsi haja ya moyo wangu. Na nilitegemea labda ataongea sana kwa ajili ya watoto wangu, kwa sababu nilikuwa na changamoto za watoto. Lakini nashukuru Mungu, naona kwa kufika hapa WRM toka nimeanza kuja kuabudu hapa, nadhani changamoto za watoto ziliisha, ndio ilibaki hiyo changamoto ya kupata biashara. Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana kwa hilo. Nina furaha.
Na hatimaye leo nabii ameweza kuzungumza na wewe kukuambia kwa kile ambacho unachokipitia, changamoto ambazo ulizokuwa nazo na ni kiu sasa imekuwa ya moyo wako kwa sasa hivi unajisikiaje? Unaweza kumwambia mtazamaji furaha ulionayo kwa sasa?
Yaani nina furaha kwa kweli kwa leo, namshukuru Mungu na nitaendelea kumuinua, nitamwabudu, nitamtumikia kwa mali zangu zote. Ninaomba tu anipe afya na uzima na anifanikishie hiyo biashara nabii aliyonitabiria.
Unamzungumziaje nabii?
Kwa kweli nabii ni nabii wa Mungu kweli. Kufika mahali hapa WRM sikushawishiwa na mtu, ilinitokea mimi mwenyewe kwenye ndoto. Kwa kweli ni Mungu. Yaani kufika mahali hapa nimechagua mahali sahihi, najua Mungu yuko pamoja nami, najua atanifikisha pale ninapotaka. Kwa kweli ninamwombea Mungu ampe maisha marefu, ampe afya njema, aendelee kuwasaidia watu wenye matatizo mbalimbali.
Hongera sana na karibu tena WRM.
Asante.
Habari yako? Kuna kitu nakiona kwenye damu.
Amina.
Sikilize, nisikilize. Nakiona kitu kwenye damu. Naona kitu kama mkaa.
Amina. Amina.
Kitu kama mkaa cheusi kwenye damu. Na hiki kitu kimekuwa kama sumu kwako kwenye damu.
Amina. Amina.
Kuna wakati mwingine unapoenda kupima hata kama ni malaria, damu yako lazima watakwambia ina matatizo.
Amina.
Hii imekupa shida, imekufanya mpaka unakuwa na hofu.
Amina.
Siwezi kuongea vingine, lakini naviona katika ulimwengu wa roho juu ya damu.
Amina.
Vitu vingine hata ukivisema mwingine hawezi kuamini. Lakini nisikilize. Mungu ananiambia ugonjwa huu sio wa mauti. Hamna kifo mbele yako. Jesus.
Naomba nisaidie. Naomba nisaidie.
Simama, simama.
Nina mateso.
Simama, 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 simama. Simama. Sikiliza, sikiliza. Nisikie. Naiona HIV kwako. Na hii HIV sio ya kwako. Ni shetani ameiweka. Aus! Jesus! Aus! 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 Go! Go! Mpigie makofi haraka Mungu. Jesus! Aus! Aus! Jesus name. Jesus name. Aus! The name You Lord. Father, thank you. Thank you. Thank you. Kuna mtu alikupa maziwa. Yale maziwa uliyokunywa ilikuwa ni HIV wamemtupia. Lakini imeshaondoka kwa sababu sio ya kwako. Simama juu, uko huru, simama. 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 Habari yako? Habari yako?
Nzuri.
Nini daktari amekwambia juu ya afya yako? Walikwambia nini?
Na HIV positive.
Mwacheni. Sio ya kwako tena. Sio ya kwako. Relax, sio ya kwako. Sio yako. Mungu aliyemkumbuka Limo anamkumbuka huyu mama. Lala hapa, lala, lala, lala. Bwana akufungue na wewe pia kwa jina la Yesu. Bwana akufungue na wewe kwa jina la Yesu. Akufungue na wewe kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako.
Habari yako?
Habari yangu ni nzuri.
Unaitwa nani?
Imelda John.
Imelda, unatokea maeneo gani?
Kibamba.
Karibu, tuambie leo umepata neema ya nabii kuzungumza na wewe kwa habari ya changamoto yako hasa. Unaweza kumwambia mtazamaji kwanza kabisa changamoto yako hasa ilikuwa ni nini?
Kwa kweli changamoto zangu zilikuwa ni nyingi, kuhusu mtoto, kuhusu mume wangu, kuhusu na mimi mwenyewe binafsi.
Tuzungumze kwa habari ya kwako mwenyewe ambayo ndio hasa nabii ameweza kuzungumza na wewe siku hii ya leo. Ni nini hasa ilikuwa changamoto yako?
Changamoto yangu mimi nilikuwa nina tatizo la HIV positive.
HIV umekuwa nayo kwa muda gani?
Kwa muda mrefu. Ni kwa muda mrefu.
Kwa muda mrefu ilikuupata mpaka ukaanza kuwa tayari umekwishaanza kutumia dozi au bado ulikuwa hujaanza?
Ninatumia.
Dozi umeanza kutumia kwa muda gani?
Ni miaka yapata 7 sasa.
Sasa leo umepata neema ya nabii kuzungumza na wewe na amezungumza kwa habari ya changamoto yako. Hebu unaweza kutukumbusha kwamba nabii amesema nini?
Kwanza alipofika pale, yani nijikuta yani alimgusa mwenzangu, nikasema Mungu na mimi kama umemgusa huyu na mimi naomba uniguse. Mara alivyomaliza kwake akaja kwangu. Alivyokuja kwangu akaniambia kwanza nakuona una kitu cheusi tumboni. Mimi nikamwambia amina. Baadaye baada ya kuanza kuniombea akaniambia kwamba akaona kwamba nina HIV positive. Nikamwambia sawa. Akaniambia hiyo nani nimepewa kupitia kwenye maziwa. Nikamwambia amina. Yaani kwa kweli siwezi kuelezea ni kiasi gani nimefurahi leo nabii kunitolea ushuhuda huu.
Kuna kitu nakiona kwenye damu.
Amina.
Sikilize, nisikilize. Nakiona kitu kwenye damu. Naona kitu kama mkaa.
Amina. Amina.
Kitu kama mkaa cheusi kwenye damu. Na hiki kitu kimekuwa kama sumu kwako kwenye damu.
Amina. Amina.
Kuna wakati mwingine unapoenda kupima hata kama ni malaria, damu yako lazima watakwambia ina matatizo.
Amina.
Hii imekupa shida, imekufanya mpaka unakuwa na hofu.
Amina.
Siwezi kuongea vingine, lakini naviona katika ulimwengu wa roho juu ya damu.
Amina. Amina.
Vitu vingine hata ukivisema mwingine hawezi kuamini. Lakini nisikilize. Mungu ananiambia ugonjwa huu sio wa mauti. Hamna kifo mbele yako. Jesus.
Naomba nisaidie. Naomba nisaidie.
Simama, simama.
Nina mateso.
Simama, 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 simama. Simama. Sikiliza, sikiliza. Nisikie. Naiona HIV kwako. Na hii HIV sio ya kwako. Ni shetani ameiweka.
Nimefurahi sana.
Unajisikiaje mara baada ya nabii kuzungumza kwa habari ya changamoto ambayo imekuwa ni ya muda mrefu sana hiyo?
Najikuta ni mtu wa pekee kwa kweli. Upande mwingine najikuta ni mtu wa pekee. Kwanza kila siku kila siku nilikuwa nakuja hapa nikawa nimemwambia naomba niguse, naomba niguse. Na leo imefika amenigusa. Kwa kweli nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Naamini kwamba nimepona. Yaani naamini nimefunguliwa.
Unamzungumziaje Nabii Nicolaus Suguye?
Kwa kweli ni mtu wa pekee. Yaani ni mtu wa pekee sana. Yaani ni mtu wa pekee sana. Kwa sababu kuna mtu aliniambia kwamba wewe na mtoto wako ana matatizo haya na haya, hebu angalia WRM TV kwanza labda uweze kwenda. Mimi kwa kweli sikuitafuta hata hiyo WRM. Alivyoniambia tu nikasemaje mimi nitakwenda, nielekeze. Kwanza sikwenda hata kwenye WRM. Mimi nilichofanya ni kuitafuta WRM, nani kanisa la WRM liko wapi, nikaja. Baada ya kufika hapa ndo nikarudi. Sasa nilivyorudi ndo nikaenda kwenda kuitafuta ile station, lakini nilivyoambiwa sikwenda kwanza kuitafuta WRM kwenye TV. Nilikuja kwanza hapa. Amen.
Hongera sana na karibu tena WRM.
Nashukuru sana na Mungu aendelee kumbariki. Yaani aendelee kumbariki, aendelee kuwaponya hata hao wengine ambao bado hawajaamini wakapone. Amina.
Father, I open these eyes. The mighty name of Jesus. Out! Jesus' name. The name of Jesus. The mighty name of Jesus. Amen. Niangalie. Unanionaje? Unanionaje?
Naona kama naona kama naona kama kuna kitu kina
Eh? Eh? Kama kitu kitu hivi. Hauoni sawa sawa. Ulishawahi kuongea na mimi?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hujawahi kuongea na mimi kabisa, ndio?
Ndio.
Ndio tunakutana hapa. Sawa?
Ndio.
Nimefika hapa, Mungu ananiambia macho yako yamechukuliwa. Kuna mheshimiwa mmoja amepewa, kwa sababu ilikuwa ni macho ya akili sana. Yalikuwa very sensitive hayo macho kuona kitu cha kimaandishi na kutambua haraka kwenye ubongo wako.
Amen. Amen.
Ulikuwa na ufahamu mzuri wa kupanga vitu kitaalamu na vikafanyika vizuri.
Amen.
Ulikuwa ukipanga hata mipango fulani ya kibiashara inaenda vizuri. Kwa hiyo yale macho yamechukuliwa, amepelekewa mheshimiwa mmoja ambaye namuona kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Alafu wewe umepewa macho ya paka.
Amen. Amen.
Haya macho uliopewa sio ya kwako.
Amen. Baba.
Haya macho yako ninapoongea saizi yanafunguka.
Amen. Amen.
Unanisikia?
Amen.
Yanafunguka. Narudisha macho ya paka kwa aliye yaweka. The mighty name of Jesus. Yes. The mighty name of Jesus. Yes. Jesus' name. Yes. Yes, go. Yes. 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 Jesus' name. Yes. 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 Jesus' name. Thank you. Amen. Uko huru. Simama juu. Simama. Niangalie. Nikoje? Unanionaje?
Nakuona.
Naona vizuri. Nimevaaje?
Umevaa shati jeupe.
Ha?
Umevaa shati jeupe ambalo limechanganyikana na rangi ya blue.
It is back. Imerudi. Sema amen. Lala hapa, lala hapa, lala hapa, lala hapa. Bwana aliyemkumbuka Limo nawe akukumbuke na wewe pia. Bwana akutendee zaidi. Bwana akutendee zaidi. Bwana akutendee zaidi.
Ninatamka hiki ambacho wanapewa hapa na malaika wa Bwana, akupe na wewe zaidi, akupe na wewe zaidi, akuinue na wewe zaidi, akuinue. Brasoka palasoze. Niangalie dokta, usiruhusu mtoto wako, usiruhusu mwanao kuingia katika nyumba usiyoijua.
Amina. Asante Baba.
Usiruhusu familia yako kujiungamanisha na watu ambao wametoka kuzimu.
Amina. Sawa Baba.
Unanisikia?
Nakusikia.
Kuwa mwangalifu, kuwa mwangalifu na bibi, na bibi anayeitwa bibi.
Nakusikia Baba. Sawa Baba. Sawa Baba. Sawa Baba.
Sitakwambia ni nini nini, lakini kuwa mwangalifu na bibi anayeitwa bibi, awe ni bibi kutoka kwa mume wako au kutoka kwako.
Bibi. Asante.
Bibi anayeitwa bibi, don't connect your son with those bibis.
Amen. Asante Baba. Asante Baba.
Hao wanaitwa mabibi hao.
Asante Baba.
Na nisikia sawa sawa?
Nakusikia.
Kwa sababu naona kuna shambulio ambalo mwanao analipata kutoka kwa bibi.
Ndio Baba. Asante Baba.
Bibi, naweka upanga wa moto juu ya mwanao leo.
Ndio Baba. Asante Yesu. Asante Yesu.
Naweka upanga wa moto na kutenganisha wewe na wachawi, mwanao na mchawi.
Asante. Asante Baba.
Na atakayesimama kinyume na mtoto wako leo atakuwa wa kwanza kufa kwa jina la Yesu.
Asante Baba. Asante Baba. Asante.
My Jesus.
Habari yako?
Salama, habari.
Salama, unaitwa nani?
Mi naitwa Edna Kiogwe.
Edna, leo umepata neema ya nabii kuzungumza na wewe. Karibu tuambie kile ambacho nabii ameweza kuzungumza siku hii ya leo.
Okay, asante. Nabii ameweza kuzungumza na mimi kuhusu habari ya mwanangu kwa sababu kulikuwa kuna changamoto hapo kipindi cha nyuma kwa ajili ya mwanangu alikuwa amechukuliwa kuzimu, alikuwa anatumikishwa na nguvu za giza, kwa maana alikuwa mchawi. Sasa nabii akawa ameniona leo kwa sababu ilikuwa inatokea ni changamoto ambazo mtoto bado alikuwa anashikwa shikwa na kuwa anaumwa na pata changamoto bado, pamoja na kwamba tulikuwa tumeshapata hivyo. Sasa tukawa tunajiuliza mimi na mume wangu kwamba ni nini wakati tunaona ni tayari, tufanye nini labda ili kusudi hii hali isimtokee. Tungetamani pia hata tufahamu ili tuweze kuzuia, kwa sababu kama amefanywa uponyaji na amefunguliwa, kwa nini bado inarudia? Lakini leo nikajikuta nabii ananisimamia na kuniambia kwamba akinielewesha kwamba niwe makini na mtoto, nisimruhusu akawa yuko karibu na watu ambao tayari walikuwa kuzimu. Lakini pia akaniambia niwe makini sana na bibi pamoja na bibi, yani bibi. Lakini akaniambia tu niwe makini kwa maana kwamba nisiruhusu mtoto akawa mara nyingi yupo kwenye ukaribu huo.
Niangalie dokta, usiruhusu mtoto wako, usiruhusu mwanao kuingia katika nyumba usiyoijua.
Amina. Asante Baba.
Usiruhusu familia yako kujiungamanisha na watu ambao wametoka kuzimu.
Amina. Sawa Baba.
Unanisikia?
Nakusikia.
Kuwa mwangalifu, kuwa mwangalifu na bibi, na bibi anayeitwa bibi.
Nakusikia Baba. Sawa Baba. Sawa Baba. Sawa Baba.
Sitakwambia ni nini nini, lakini kuwa mwangalifu na bibi anayeitwa bibi, awe ni bibi kutoka kwa mume wako au kutoka kwako.
Bibi. Asante.
Kiukweli nikawa nimefurahi kwa sababu tayari tumeshaona kwamba ni njia ambayo tunaweza tukamsaidia mtoto katika kumlinda na kuwa makini. Aliniambia pia nisiwe namruhusu mtoto kuwa na watu ambao siwafahamu. Hicho nacho amenisisitiza sana, watu ambao siwafahamu, watu wajui vizuri, tusiwe wepesi kumwacha kwa sababu tayari mtoto huyu walikuwa wameshamchukua. Hayo ndio ambayo nimeweza kuyasikia kwa mtumishi wa Bwana.
Niangalie dokta, usiruhusu mtoto wako, usiruhusu mwanao kuingia katika nyumba usiyoijua.
Amina. Asante Baba.
Unaweza kumuelezea tu mtazamaji kwa kifupi kabisa ni nini ambacho mtoto amekuwa akikipitia ikapelekea mpaka mtumishi wa Mungu aweze kuzungumza kwamba mkate mawasiliano na asiwe na karibu na watu ambao nyie pengine hamwafahamu.
Asante.
Kwa sababu kwanza tulikuwa na changamoto ya mtoto kama nilivyosema, alikuwa amechukuliwa siku nyingi sana, miaka 9 iliyopita. Tulipata hapa maombezi na mtoto akaweza kurejeshwa. Baada ya kurejeshwa, nakumbuka ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa tarehe 4 mwezi wa 5. Sasa baada ya hapo akawa bado anajikuta anashtuka, lakini usiku mnaweza mkamkuta tu ghafla anakaa tu, anaishia analia. Sasa tukawa tunajiuliza hii tena ni changamoto gani? Anaumwa tumbo, anaumwa vitu vya ajabu, lakini usiku kukawa tena kuna ule usingizi wake ambao tulikuwa tunauona kipindi cha nyuma, kwa sababu unajua mtangazaji kwamba tayari tulikuwa tumeshakutwa na hii hali. Sasa si sawa sawa na zamani. Sasa hivi tumekuwa kila tunachokiona tunakinoti, tunaona yuko tofauti, kwa sababu baada ya kurejeshwa alianza kuonekana Francis wa ukweli ambaye ni muoga, anatii, anasikiliza, hata mkisali anasema, anaitika, anasali. Lakini tukaona sasa tukiwa tunasali haongei, hasali, ukimuita na kutizama anarudia kwenye ule ule ujeuri wake. Alafu akilala ilikuwa ukimwamsha tu pale tulivyopata maombezi, ukimwamsha alikuwa anaamka saa hiyo hiyo, anajua kwamba ni mtoto, anajifahamu. Sasa akaanza sasa kurudi kwenye zile hali za kutokuwa tena kama mtoto. Ukimwamsha unaweza ukatumia tena nusu saa, unaita tu Francis, Francis, au akiamka sasa anabaki anakuangalia. Yaani ni kama vile anataka kurudi tena kwenye kuwa yeye, yani anaunganisha zile sauti. Anakuangalia afu baadaye ndo anaanza kutii lile neno ulilomwambia. Hapo tukawa na wasiwasi. Lakini leo nashukuru Mungu amejaribu kutusaidia na ameomba. Na naweza nikasema pia hata jana nadhani nabii alikuwa ni ndani kwetu, kwa sababu tulisali sana. Nilimuona Francis naye akawa anasali, alitapika sana, alitapika sana, alitapika kama dakika 45. Tapika sana sababu alisimama, alisali, aliomba. Mimi nikaamini kabisa kwamba pia tuliona kuna hali moja ambayo ilikuwa ina tofauti sana. Nilisisimka sana, nilitetemeka sana. Alikuwa na shida ya shingo ilikuwa inamsumbua na ile shingo ikaisha. Tukamchua tu na yale mafuta ambayo tumechukua hapa, naona vyote vikawa vimeisha. Sasa na leo nakuja hapa, kwanza sikujua kwamba angeweza kusimama kwangu. Nilishtukia tu ananiambia fumbua macho, nikaanza kujiona miguu yote inalegea inachoka. Alianza kuniambia hivyo, ni kitu ambacho kilikuwa kiko kwenye ratiba yetu kwa kweli. Kuja kutaka kufahamu, atupe masharti tuweze kujua ni nini huyu mtoto asifanye, sababu tunajitahidi shuleni sasa hivi tunampeleka, tumeachana na magari labda asiingie, au labda kama ni shule sio nzuri tumtoe, au kama yani tulikuwa tunatamani, au kama ni nguo tutafute zingine. Lakini ameniambia kwamba niwe makini na watu nisiowajua, niwe makini na hawa bibi bibi. Yani akutaka akasema mtu bibi, ameniambia tuwe makini. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hili.
Niangalie dokta, usiruhusu mtoto wako, usiruhusu mwanao kuingia katika nyumba usiyoijua.
Amina. Asante baba.
Usiruhusu familia yako kujiungamanisha na watu ambao wametoka kuzimu.
Amina. Sawa baba.
Unanisikia?
Nakusikia.
Kuwa mwangalifu, kuwa mwangalifu na bibi, na bibi anayeitwa bibi.
Nakusikia baba. Sawa baba. Sawa baba. Sawa baba.
Sitakwambia ni nini nini, lakini kuwa mwangalifu na bibi anayeitwa bibi, awe ni bibi kutoka kwa mume wako au kutoka kwako.
Bibi. Asante.
Na unayo amani na unayo furaha mara baada ya nabii kuzungumza na wewe.
Yani nimefurahi sana, nimekuwa na amani kwa sababu nimeona kabisa kwamba mwanangu sasa ataachiliwa, kwa sababu baada ya hapo aliweka ulinzi sana kwa jinsi ya kwamba yoyote atakayeweza kumfuatilia tena mtoto au atakayetufuatilia sisi, akawa ameweka ulinzi pale katika kusali. Sikuweza kusikia mengine kwa sababu ya ile hali ya kushangaa, sikutegemea. Nilijikuta tu yani akili haikuwa pale, lakini niliona tu akizidi kutuweka katika ulinzi wake, akituhifadhi kwenye madhabahu yake.
Naweka upanga wa moto juu ya mwanao leo.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Naweka upanga wa moto na kutenganisha wewe na wachawi, mwanao na mchawi.
Asante. Asante baba.
Na atakayesimama kinyume na mtoto wako leo atakuwa wa kwanza kufa kwa jina la Yesu.
Asante baba. Asante baba. Asante.
My Jesus.
Kwa hiyo nina amani sana, naamini tu kwamba ili lilofanyika leo hapa, naamini na nyumbani pale kwa mwanangu kuna chochote tu kimeenda kufanyika, hata na kwa mume wangu. Nashukuru kwa kweli.
Kuna ambaye anakutazama na ni mzazi, pengine ana mtoto ambaye anapitia changamoto ambazo amekwisha kuzipitia mwanao, una nini cha kumshauri?
Mimi ninawashauri wazazi wenzangu, sasa hivi dunia imeharibika. Wengi wamekuwa wakiwa wanaona changamoto za watoto wao, utasikia wanalalamika mtoto halali, mtoto analia, mtoto anaota, mtoto anashtuka. Nilikuwa na washauri pamoja na kwamba mahospitali yapo na yataendelea kuwepo na wagonjwa wanaendelea kwenda kule. Kinachofuata tumfate Mungu. Na ninawashauri tu waje mahali hapa. Mimi ni daktari lakini sio rahisi kwa daktari kuweza kuamini hivyo. Pia madaktari wenzangu walikuwa wananiambia au labda ni cerebral malaria au labda ni uti wa mgongo. Wewe daktari unapapalika haya mambo na nini, lakini nimeona kwa macho yangu. Sasa napenda kuwashauri au kuwasihi wazazi wenzangu. Sasa hivi hizi hali zipo, hata tukiwa tunasali tunaona watoto wengi hapa lazima wanaonyesha zile saini. Nabii wa Mungu hajawapanga hao watoto. Mimi sikuwa namjua huyu nabii hata siku moja, lakini mwanangu aliweza kudhihirika hapa. Hivyo nawashauri kina mama wenzangu, wazazi wenzangu ambao mna watoto wadogo, hebu mnapoona hii changamoto za watoto, usione tu ni kwamba labda sijui ni mambo ya mila, mambo ya ukoo, mambo ya matambiko na nini. Haya mambo ndio yanaleta baadaye shida. Wafike kwenye nyumbani mwa Bwana, wafike WRM, waangalie television ya WRM. Mungu yupo hapa, mtumishi wetu yupo na atawafungua kama ambavyo mimi nazidi kumuona. Si haya ya mtoto tu nayasimamia na yasema kwa sababu ni mambo ambayo yalisimama zaidi, lakini kuna mengi sana ambayo ukiniambia niongee naweza nikaongea sana kwa sababu nimemuona Mungu hapa akizidi kutenda kwangu mimi pamoja na wazazi wangu pamoja na mume wangu.
Hongera sana na Mungu wa Nabii Nicolaus Suguye aendelee kutunza miujiza wako.
Asante, nashukuru sana. Amina.
Mume wako yuko wapi? Eh?
Sina mume.
Una mume kweli? Kwa sababu naona kuna wanaume watatu ambao ulipata kwa nao katika mahusiano.
Ndio. Ndio.
Hawapo mpaka sasa hivi. Unanisikia? Hawako na wewe. Hauko nao mpaka sasa hivi. Watatu. Ah? Sasa nini Mungu ananiambia?
Ndio.
Kuna nyota yako ya mafanikio wameishikilia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kama wamegawana.
Ndio.
Ni kama wamegawana.
Ndio.
Wamekuachia maisha ya uchungu. Natamani kukuambia uchungu unaopitia, lakini unajua ninachokizungumza ndani yako. Uchungu unaopitia wao ndio wamesababisha. Kwa sababu kuna mmoja namuona amekaa kwa mganga wa kienyeji, bado anatumia nyota yako. Ninaona kuna kitu ambacho Mungu saizi anakifanya juu ya adui zako. Wanarudisha nyota yako kwa kasi, lakini watakaokuwa wanang'ang'ania nyota yako, Mungu ataanza kuwaua wao kabla hawajafanya chochote kwako. E prasokapa. Jesus name, go. As Jesus. Jesus name. Thank you. Irudi haraka juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Njoo, simama. Thank you. Shangilie Bwana. Lala. Lala. Anavyorudishiwa nyota yake, ya kwako pia irudi kwa jina la Yesu. Ya kwako pia irudi kwa jina la Yesu. Kama kuna mwanaume yoyote amechukua nyota yako, ninamwamuru airudishe kwa moto na kwa damu ya Yesu Kristo. Kama kuna wanaume wowote wanaichezea nyota yako vibaya, wanafanikiwa wao unabaki na uchungu, nasema hao wanaume wairudishe nyota yako kwa moto na kwa damu ya Yesu. Kwa moto na kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, nisaidie sai. Losa kabalosus. Ikobalasia tajekaba. Lekotasi kapaz. Jesus. Idesio malasia tash. Maiketoza. Thank you.
Rizo kapalasio. Igomalasi. Idiema tasakata.
Stoki. Stoki. Stoki nimesema. Stoki. Stoki. Stoki.
Jesus name.
Stoki.
Out. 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 Jesus name. Out.
I'm going. I am going.
The power and the anointing is upon her. I destroy your kingdom. Get out now.
Nimemtesa sana huyu mama.
It's time to leave her.
Nimemtesa sana.
Out!
Nimemtesa sana.
Nenda sasa baharini.
Nimemtesa sana.
Nenda baharini, mwachie, jivue haraka.
Zaidi ya miaka 10.
Jivue haraka. Jivue haraka. Jivue haraka. Jivue haraka. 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 Jivue haraka. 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 Chomoa magonjwa yako, laana zako, nuksi zako, ndoa zako zote, pete zako zote, chomoa zote. Thank you. Jesus name. You are free, mama. Stand up. Uko sawa juu. Lala. Chochote walichokuvisha wachawi kivuke kwa jina la Yesu. Chochote walichokuvisha majini kivuke kwa jina la Yesu. Kivuke kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu, ninapokea uwezo wako kutoka juu. Bado kuna mtu nataka niongee naye. Kuna kitu Mungu ananiambia kwako saa hii. Kuna kazi unatakiwa uifanye nyumbani mwa Mungu. Unasikia?
Ndio.
Naona kuna mzigo ndani wa kazi ya kuifanya kwa ajili ya watu.
Amen.
Sawa? Ukitoka hapa, hebu kutana na mwenyekiti au prophetess, mwambie unachosukumwa kufanya ndani.
Amen.
Sasa naona una mzigo unataka kufanya ndani. Unajisikia kufanya nini?
Kudu.
Kwenda kwa watoto yatima, kuwatembelea wagonjwa hospitali
Eh? Unasikia hilo? Umesikia tangu lini? Una muda gani mpaka sasa hivi?
muda mrefu.
Muda mrefu. Mungu amewatembelea leo. Lala, lala. Chochote ambacho Mungu aliweka ndani yako, Bwana akitimize. Nasema Bwana akitimize. Nasema Bwana akitimize. Chochote ambacho Bwana alisema na wewe ukifanye, Bwana akupe wepesi ukifanya kwa jina la Yesu. Nasema Bwana akupe wepesi kukifanya kwa jina la Yesu.
Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Margaret Mzirai.
Margaret, leo umepata neema ya kuzungumza na nabii. Karibu tuambie kile ambacho nabii ameweza kuzungumza na wewe.
Nabii ameniambia kuna kitu ambacho nasukumwa na Mungu kufanya katika moyo wangu, na nikamwambia kitu ambacho nasukumwa kufanya.
Kuna kitu Mungu ananiambia kwako sahi. Kuna kazi unatakiwa uifanye nyumbani mwa Mungu. Unasikia?
Ndio.
Naona kuna mzigo ndani wa kazi ya kuifanya kwa ajili ya watu.
Amen.
Sawa? Ukitoka hapa, hebu kutana na mwenyekiti au prophetess, mwambie unachosukumwa kufanya ndani.
Amen.
Sasa naona una mzigo unataka kufanya ndani. Unajisikia kufanya nini?
Kudu kwenda kwa watoto yatima, kuwatembelea wagonjwa hospitali.
Eh? Unasikia hilo?
Karibu sasa mwambie mtazamaji kile ambacho nini ni haja hasa ilikuwa haja ya moyo wako, ili tusikie na kile ambacho nabii ameweza kuzungumza kwamba kina ukweli au la.
Mi nilikuwa natamani yani muda mrefu kuwa nahudumia watoto yatima, natembelea watu hospitalini. Napenda kufanya vitu kama hivyo. Na kuwa karibu na Mungu pia. Napenda niwe karibu na kanisa, niwe nafanya kazi za kanisa mara nyingi. Hilo.
Na leo umepata neema, nabii amezungumza na wewe lakini pia amekugusa, unajisikiaje? Unaweza kumwambia mtazamaji kwa sasa unajisikiaje?
Na amani, najisikia furaha.
Unamzungumziaje Nabii Nicolaus Suguye?
Ni nabii wa Mungu ambaye ana maono anayaona yani katika mioyo ya watu.
Hongera sana na karibu tena WRM.
Asante.